Wekwa kona nyingine tena, cheza kwa kichwa, mpira ule sasa umeenda kambani. Ni bao la kwanza linaandikwa hapa na kikosi cha Discount Center baada ya kuchomoa mpira ule ambao ulipigwa kwa folo, ikaenda kupatikana kona ambayo moja kwa moja imeenda kuwanufaisha kikosi cha Discount Center.
La mapema kwa wazee wa punguzo, haba na haba hujaza kibaba. Mtu aliluka juu kama beki wakati Mathias Joan.
Ni mpira ikabu sasa kwa upande wa Discount, inapigwa kirungu kile ndani ya kamba tena, wanaponga bao la pili hapa Discount Center na kwenda kuliamsha benchi la ufundi. Ni mpira ambao pia umepigwa kifundi moja kwa moja ukienda kuja kambani. Ni mpira kutengwa ambao mara nyingi huo unapigwa na wachezaji mafundi kweli kweli.
Ni mkwaju wa chini chini, Gustavo alipita hivi ikapigwa shuti tambalizo, shuti ambalo linaenda kuwaambia vijana wa Muhimbili kwamba kaendelee kuwashangaa madaktari kutoka pale Sudan, bao ambalo limefungwa moja kwa moja likienda likipita chini kwa chini, ile inaitwa chini kwa chini, ndio hii hapo.
Haya, kwenda kufanikisha kuvusha mpira katika ukuta kule, sasa umeenda kambani tena. Ni chuma cha tatu imepigwa hapa, miujiza ndio ambayo inaonekana kwenye macho ya kawaida, huwezi kuona, lazima uvae miwani. Kimepigwa chuma cha maajabu, chuma ambacho kimelia na kutoa cheche moja kwa moja kambani.
Hakika Sefu Bongi anaitwa Athuman Idd, aliwenda kupeleka mpira katika mwamba wa mbali kabisa, mlinda mlango akawa anaangalia mpira kwa mbali tu. Moja kati ya mpira uliokufa ambao ulipigwa kwa ustadi mkubwa na Athuman Idd akipeleka mpira katika mwamba wa mbali, bao safi kweli kweli likiwafanya madaktari wa Muhimbili